Upepo kwa kweli kwetu ni mbaya, ni mbaya sana.
Simba shida wapi?
Yaani shida ni umaliziaji, yaani hatuna wafungaji kwa kweli.
Simba mna wafungaji.
Ya, na leo kocha sijui ameanzisha kikosi gani, sababu kipindi cha kwanza ameanza bila striker hata mmoja. Sasa nashindwa kuelewa kwamba shida ni nini. Kwa kweli upepo mbaya sana kwetu.
Pepo mbaya.
Ya, mbaya sana.
Simba kama inazidi kukunyima raha.
Yaani Simba inaninyima raha.
Inakunyonyesha.
Hata kwa sisi mashabiki tunaotoka mbali. Mimi hapa nimetoka mbali sana. Nimetoka Simiyu, ya.
Kushuhudia Simba.
Nimetoka Bariadi, mkoa wa Simiyu. Kwa kweli inaninyima raha. Inaninyima raha sana.
Kuna la kusema.
Yaani nakosa hata la kuongea.
Simba hii ni kama wewe utegemea utakuja hapa utapata kidogo hauheni baada ya kusikia yale yaliyotokea Mbeya. Leo umeyashuhudia.
Ya, nilijua leo kwamba nitapata pointi 3 hapa kwa sababu uwanja unaruhusu. Kwa sababu tumecheza Mbeya, tumecheza na Mtibwa Sugar, uwanja ulikuwa mbovu sana. Leo nilikuwa natarajia kwamba nitapata pointi 3, lakini matarajio hayo imeshindikana.
Yameota mbawa.
Ya, imeota mbao kwa kweli.
Piga leo mwanambia leo mmekula mua.
Yaani Simba leo hajala nyama, amekula miwa.
Mmelambishwa sukari.
Ya.
Tamu.
Ya.
Kagera.
Kweli kweli.
Kagera mna bora wao sehemu gani ndugu yangu?
Kwa kweli ya, katikati sisi tulikuwa tumepotea sana. Kiungo kilikuwa kimekufa. Sababu tulikuwa tunatarajia kwamba Chama angesaidiana na Kanoti kutoa mipira mbele. Maana Chama kama unavyojua ni mzee wa maassisti, lakini imeshindikana. Ya, Chama
Chama. Stoda Chama.
katika ubora wake, lakini hana msaidizi.
Ana Triple C.
Ya, Triple C Lusaka.
Mambo ya Lusaka.
Ya, hana msaidizi kwa kweli.
Ana msaidizi.
Ya.
Apewe nani sasa pale?
Ya, mimi naona kocha atupishe. Maana kocha mbinu ameishiwa. Ameishiwa mbinu kocha. Ya.
Kwa hiyo neno lako kwa uongozi.
Ya, naomba uongozi uliangalie hili. Mashabiki tunaumia sana. Kwa kweli uongozi wangu naomba uangalie hili.
Simba shida nini Simba? Simba inakunyima raha.
Yaani shida
Anashangilia mtani.
ni shida.
Yaani sasa hivi anashangilia tu.
Ya, kweli.
Sherehe. Anapiga pilau.
Ya. Kwa kweli ya, anahitaji striker. Yaani sina striker.
Una watu watatu pale. Mugalu, Boko, Kagere.
Ya, kwa kweli hawanisaidii. Mechi 3 hizi sasa tunateseka mashabiki.
Hamjafunga goli.
Hatujafunga goli hata la offside.
Simba hii sio ile.
Simba hii sio ile ya miaka mfululizo tunachukua ubingwa mbele ya Yanga.
Unajua inawekwa mpira chini. Ya robo finali.
Sio hii. Ya, bado.
Bado unaona hamna kitu bado. Haijakuimpress, haijakufurahisha.
Bado. Ya, inaninyima raha kwa kweli.
Inakunyima raha.
Ya.
Leo safari unaonaje kwenda Simiyu?
Yaani safari ya Simiyu ngumu sana. Ya, ngumu. Ya.
Safari ya Simiyu.
Ya, Simiyu,
Unaona ndefu kama unaenda Dar es Salaam.
enda bora Dar es Salaam, utafikiri unaenda Zambia kwa basi. Ya.
Simba hii.
Ya, hii Simba itatuua hii.
Hii Simba hii.
Lakini hatuna namna. Tuliipenda wenyewe, acha ituue.
Kwa mtani aendelee kushangilia.
Asanteni. Ya, mtani ni wakati wake. Yaani ushabiki wa mpira ni kama kwaya, kuimba ni kupokezana. Sasa hivi Yanga wako vizuri. Ya, acha wa enjoy. Na sisi bado ligi bado.
Unamwambia nini mtani? Hii furaha yake itakuwa ya muda gani?
Ya, bado.
Wiki nzima anafurahi tu, wiki nzima anafurahi tu mtani. Wiki mbili anafurahi tu. Tangu kwa Mapinduzi umempa raha.
Hata mzunguko wa kwanza bosi haujaisha. Hata mzunguko wa kwanza haujaisha. Naamini mzunguko wa pili tutakuja tukiwa vizuri. Ya, pointi 10 ya ni gap dogo. Ya, tutapambana. Ya, hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Tutapambana mpaka tone la mwisho.
Simba hii.
Hii ndio Simba yetu.
Simba inang'ata.
Ya, ya, tutabadilika.
Simba inalalua. Mnyama. Wekundu wa Msimbazi.
Ya.
Wazee wa kunogesha.
Ndio.
Pila kapeti, pila biliani.
Kweli.
Tumeona Kaitaba leo.
Ya, kwa kweli ya hali tete.
Pia limekataa.
Ya, pila biriani imekataa.
Yaani limekataa. Nimekutana na miwa.
Ya, kweli.
Miwa imekuwa ni tamu kuliko biliani.
Kweli.
Miwa imekuwa kama vile kama sukari, imetoa sukari miwa hii.
Ndio.
Miwa imekuwa nini kama na chocolate ndani.
Kweli.
Bwana ndugu yangu niambie sababu unamaliza kwa mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Ya, mashabiki wa Simba nawaomba kitu kimoja. Naombeni tutulie. Sawa? Tutulie. Huu ni upepo tu. Ni kama wenzangu kuna upepo wa kisulisuli ulipitaga kipindi fulani, ya waliteseka sana. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki, hebu tuwe na subira. Ya, tutakuja kubadilika. Ya, naamini tutapata furaha na sisi.
Ile shida ya miaka 4 naona kama inahamia huku.
Ya, bado.
Wanasema ile tabu ya miaka 4 ambayo walipata mtani na nakuja kama vile imeanza kwa upendo wenu sasa.
Ya, bado.
Imeanza kuhesabu mwaka wa kwanza na ubingwa kwa pale pale.
Hamna bado. Ni ubingwa huko pale pale, pointi 10, sio gepo kubwa. Ya, naamini tutapambana mpaka tone la mwisho. Ya, Simba nguvu moja. Ya, inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.